Rais wa Argentina Javier Milei anakabiliwa na wito wa kuondolewa madarakani pamoja na kuchukuliwa hatua za kisheria kutokana na uhamasishaji wake wa sarafu dola Libra ya kidigitali cryptocurrency kwenye mtandao wa X, hapo awali Twitter, akieleza kwamba itasaidia kufadhili biashara ndogondogo na kampuni changa. Kupitia taarifa yake hiyo aliyoichapisha mtandaoni, alieleza namna ya kuipata sarafu hiyo, hali iliyosababisha kupanda kwa bei ya sarafu hiyo, na baada ya saa chache akalifuta chapisho lake na kupelekea kushuka kwa bei, jambo ambalo liliibua minong'ono kwa watu wengi ambao walinunua sarafu hiyo na kudai rais huyo amefanya utapeli mtandaoni, kwani amewaacha wanunuzi hao na tokeni zisizo na thamani yoyote. Wapinzani wa kisiasa wa Milei wametumia fursa hii kumkosoa huku wakidai kuanzisha taratibu za kumuondoa madarakani Milei, huku mawakili wakisema wamewasilisha malalamiko ya ulaghai katika mahakama ya jinai ya Argentina. Hata hivyo, ofisi ya rais ya Argentina ilisema kuwa uamuzi wa kufuta chapisho hilo ulikuwa wa kuzuia minong'ono kufuatia mwitikio wa umma juu ya alichokifanya. Taarifa hiyo ilisema Milei hakuwa amehusika katika maendeleo ya sarafu mtandaoni na kwamba ofisi ya kupambana na rushwa ya serikali itachunguza na kuamua kama kuna yeyote alifanya makosa, ikiwa ni pamoja na rais mwenyewe. Endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Stein TV _TZ.